Hiki ndio kitu ambacho huwa kinaelezwa mara nyingi kwamba kocha Juma Mgunda mbali na kuwa ni mwalimu wa mpira, lakini kuna wakati anageuka kuwa mlezi, baba na kuzungumza na wanaye. Angalia namna ambavyo wanazungumza na Mwalala pale katika mazungumzo ambayo karibia wachezaji wote hawapo, lakini yeye akiendelea kuzungumza naye. Kocha, samahani bwana, kidogo naona mpo kwenye mazungumzo na ya undani na mwanao hapa, mchezaji wako. Mimi nimekuwa nikiambiwa tu kwamba kocha Juma Mgunda mbali na kile ambacho nakiona pale uwanjani, lakini mlezi. Nilivyoona kitu anachokifanya hapo, wachezaji wengine wote hawapo, wamebaki na Mwalala.
Unajua kwanza kazi ya mwalimu ukiacha kufundisha ni mlezi, ni mzazi, ni kila kitu, lazima ufuatilie kwa karibu. Na tuko kwenye tournament hizi hapa. Unajua huyu Asha ni mmoja wa wachezaji senior players kwenye ligi ya Tanzania. Na anakuja kwenye tournament ambazo na mimi nataka kucheza. Sasa hawa saa nyingine unazungumza nao kama wachezaji, na kipindi unazungumza naye kama mzazi au baba au mlezi na mwanae. Hatuzungumzi kabisa mpira. Kwa hiyo naye anakuwa na uhuru wa kuzungumza na mimi. Unaona bana, anajua nisichokitaka, anajua nisichokipenda, kipi nakitaka, ili tuende pamoja. Sasa ukiweza kuzungumza na hawa vizuri, ukazungumza nao, hawa ndio wanakuwa mabalozi wazuri kwa wachezaji vijana wadogo. Na wote, sio huyu tu. Wote moja moja kwa wakati wake nazungumza nao. Unajua hawa pia licha ya kuwa ni vijana, wana familia zao, wana kitu chao. Sasa huyu usipompa uhuru wa kuweza kusema hata kile alichokuwa nacho kwa kusema, anaweza kuwa akashindwa kufanya kazi kwa ufanisi, kumbe kuna jambo linamkera, kuna jambo linamsumbua, kuna jambo liko labda nyumbani, kuna tatizo, wazazi wana tatizo, familia ina tatizo. Lakini ukikaa naye kiurafiki na kiuzazi, atafunguka na wewe pia utamshauri. Mwisho wa yote mnakwenda pamoja.
Hapa tukute mwanasaikolojia au
Vile vile tunavyosema, kwa sababu ndio utashi wangu. Kote huko nilikopita wewe waulize watakwambia. Ndio moja ya attitude yangu. Kwa sababu gani? Wanajua, unajua siku zote huwa tunakosea. Mimi nasema tunakosea. Tunakosea nini? Unajua ile shilingi ya zamani ile ya nchi, shilingi, ile shilingi moja ilikuwa na pande hizi. Ya upande wa mbele kuna nani? Anafanya nini? Anacheka. Anacheka kabisa, unaona kabisa kwamba huyu mzee amefurahi. Upande wa pili wa shilingi kuna nini? Mwenge unafanya nini? Na umeshikwa na nini? Angalia mkono ulioshika mwenge, akaangalia zile muscles. Sasa hawa wanatakiwa muelewane mapema kabisa. Akifanya hivi atachekewa kama Nyerere, akifanya hivi atakutana na mwenge na mwenge unawaka. Mkishaelewana hivyo, mtabaki makosa ni ya kibinadamu, kwa sababu nobody is perfect. Hakuna mkamilifu ambayo yanasuluhishika na yanazungumzika. Lakini lazima umuonyeshe kabisa. Ndio maana ukinikuta pale kwenye picha waulize wenyewe watakwambia. Na mabezo pia yapo, na beza. Wanajua. Lakini nini? Lengo ni kufanikisha ile kazi. Baada ya hapo kama hivi tunazungumza naye. Tunazungumza naye vizuri. Sasa yeye hatakiwa na la kwake, atakwambia. Hakwambii tena kama mwalimu tu, atakwambia kama mzazi, mlezi. Anajua nikifikisha ujumbe wangu umefika maeneo salama na nitapata ushauri.
mbali tu ya kuwa huku Simba Queens, hata walipokuwa kwenye upande wa timu ya wanaume, vijana kwako wewe walikuwa wanapata nafasi.
Kwanza kabisa nikwambie kweli, hata mimi wakati nacheza mpira, mimi nacheza mpira daraja la kwanza na miaka 19. Nimekutana na vingunge kweli kweli mle ndani. Lakini watu wananiambia kabisa hatujali umri wake, tunajali uwezo wake. Lakini wako walikuwa wananipaka. Na kweli. Kwa hiyo nilijifunza vitu vingi hasa nilipoanza kucheza mpira. Nilikuwa na watu ambao wanajua kabisa wewe ni kijana mdogo, walizungumza the way, nilianza kujifunzia pale. Na nilipokuja kwenye football coaching, mafunzo ya walimu yanakuelekeza kabisa kwamba vyeo vyote hivi lazima uvibebe. Ili hawa wakufanyie kazi vizuri, waonyeshe nawe pia unawapenda. Na mwisho yote Mwalala kapenda na ndege, kafika kwenda wapi wa nini? Labda nikutana naye barabarani, tena atashusha kioo tu. Ah, teacher, nimeingia juzi, nitakutafuta alafu yani utajua sasa utazunguka au atarudi, lakini yote ni sehemu ya maisha.
Mwalala, neno moja tu, mtu akwambia kwamba muelezee kocha Juma Mgunda, wengine wamempa jina Pep Guardiola Munene, mzee wa acha boli litembee. Unaweza kumuelezea kwa namna gani hasa?
Tofauti na kocha ni mzazi, yani anajua kumjenga mchezaji. Na kama ukiwa kama mchezaji, tofauti na uchezaji tu, lolote unaweza kushare naye akiwa kama baba, mzazi, mlezi, na kuweza kukujenga na kuweza kukushauri.